Sponsored.
Majiwango, hayo ni maoni kutoka kwa Wakenya kutoka maeneo ya Kiambu hapa katika ama ni kaunti jirani ya Nairobi. Kumbuka tumekuwa tukisema na Wakenya wengi tu na mambo ambayo wameweza kujidhihirisha au yale wametaja ambayo wangetaka Rais William Ruto aweze kugusia mchana wa leo ni pamoja na viwango vya umaskini kwenda juu. Kuna hii bima ya afya ya kitaifa ambayo amesema imekuwa tatanishi ya SHA au SHIF ukipenda. Mfumo wa kuweza kufadhili wanafunzi maskini nchini pia katika vyuo vikuu wamesema una utata, wakisema sekta ya elimu rais achukue nafasi na kuweza kuishughulikia vilivyo. Vile vile kuna gharama ya maisha kwenda juu, wengi wakihoji hata ingawa bei ya bidhaa kama unga huenda imepungua pale madukani, lakini mfukoni hawana cha kujisitiri. Na muhimu zaidi wamezungumzia kuhusu usalama. Tutaendelea kupigia hilo darubini, lakini wacha tupate taarifa zingine kando na hilo kidogo, na tuelekee kaunti ya Kilifi ambapo mahakama katika kaunti hiyo imeamuru raia wawili wa Italia walioshtakiwa kwa kosa la kupokea shilingi milioni 32 huko Watamu, kaunti ya Kilifi, kurudisha vyeti vyao vya usafiri. Hakimu mkuu wa mahakama ya Kilifi James Mwaniki amesema kwamba washtakiwa hao Daniel Lokoko na Massimo Nativi walienda kinyume na amri waliopewa mwezi Mei tarehe 29 mwaka huu baada ya kupanga safari ya kurudi nje ya nchi tarehe 22 Novemba, siku moja baada ya kesi hiyo. Hakimu huyo amesema kuwa sasa watashtakiwa ama washtakiwa hao watalazimika kufanya ombi rasmi ndio wapate amri ya kutoka hapa nchini na kuamuru idara ya uhamiaji kuhakikisha wanafuata amri ya mahakama ndio waweze kuruhusiwa.
3 against the accused persons and Rafiki Limited before they were withdrawn by the ODPP on 20th of November 2023, and later the present charges were preferred on 29th of April this year. I have perused the proceedings hearing. The history of the case shows a number of activities undertaken that are worth noting. There have been applications for disqualification of the initial Learned Counsel on record for the accused persons, Mr. Tukelo Olekina, and which application was allowed by my sister in court number 2.